Shetani anawaita watu wake ili aingie nao motoni, awe ni katika kundi lake motoni. Mungu atukinge na hayo. Kisha Mungu akasema alladhina kafaru adhabun shadid, wale waliokufuru watakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Mungu atukinge na adhabu hiyo eh? Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, lahum magfiratun wa ajrun kabir. Sawa, watakuwa wana msamaha na malipo makubwa. Mungu anasema hao watakuwa na msamaha na malipo makubwa. Yeye Mungu mkubwa, alafu anasema malipo. Jamani, inna wa'da Allahi haqq, malipo makubwa kweli. Malipo liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, liyajziyahumullahu, yani Mungu afanye ile aljazau min jinsi al-amal. Aljazau maanake siku zote kazi inafanana na malipo, au malipo yanafanana na nini? Kwa Mungu kazi yako ndogo, malipo makubwa. Kazi yako ni kufunga tu siku 29 au siku, lakini malipo yake makubwa. Kuswali tu dakika 10 au 15, lakini malipo yako. Kutoa tu kumpa mtu 1000, lakini malipo na msamaha juu. Kwa nini umetangulizwa msamaha? Tayib, kwa sababu mwanadamu siku zote anakosea. Mwanadamu kukosea ndio ukamilifu wake, kupatia ndio mwanadamu kule kukosea kwake ndio ukamilifu wala usijidai. Kukosea kupo tu. Ukishakosea fanya jema, fanya tampuha, linafuta lile. Kufanya mema kunatakikana, sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule mtu ambaye kwamba amepambiwa uovu wa tendo lake. Yani kuna watu Mwenyezi Mungu anawataja hapa, yale mabaya yao shetani amewapambia wakaona ndio mazuri. Shetani hapa imekuja mughayyaru sigha, zuyina mabiniyu lil maf'ul, kwa sababu mpambaji anajulikana, naye ni nani? Ni shetani. Moja katika vitu vinavyopelekea hilo, waliosoma balagha wanajua nani aliompambia. Shetani huwa akawapambia watu yale mabaya wakayaona mazuri matamu, umwambie akaacha kulewa, yani raha yake kwe ndo raha yake, kama tulivyosema jana, raha yake kuroga watu. Yani kimwona mtu ana bonge la tende alomsababisha yeye, anaona raha kweli kweli, ambaye mimi kiboko na shipa lile, mimi yule namchezea. Kaja mtu hapa ana bonge la tikiti, sasa mimi yule mchezo, simchezee mimi. Kuswali haswali, ndio kutoswali yeye ndio raha yake. Shetani ana kazi hiyo. Nakwambia shetani adui. Sawa sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule ambaye amepambiwa uovu wa tendo lake, faraahu hasan, akaliona ni zuri, atafanana na mtu ambaye hakupambiwa? Jawabu la yastawiyani. Mungu atujalie katika wale ambao kwamba hatupambiwi na shetani matendo yetu maovu tukayaona mazuri. Fa inna Allaha yudhillu man yasha, Mwenyezi Mungu yeye humpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na anamuongoza